Kwanza ni Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Na nilisema hivi, kwa nini tuko hapa? Kwa nini mtu yeyote anayependa kwenda kanisani na mtu yeyote anayependa vipindi vya dini, jambo la kwanza la msingi ndio watu ambao wanaopunguza stress. Stress za maisha zinaondoka. Nitakupa sababu yake. Na watu wengi ambao wanaishi miaka mingi mingi ni watu ambao wanaenda kanisani. Unajua nini? Kwa nini unakuja kanisani? Tunakwambia njoo kanisani, fanyeje? Nini? Unajua kanisani ni eneo mojawapo wewe kazi yako unakaa unamsikiliza pastor. Si ndio hivyo? Haufanyi kitu? Maana hapo unaondoa stress. Ukiwa darasani vurugu zake unaziona. Ukawa nje, ukawa nyumbani. Niletee mboga. Niletee hiki, niletee, hauna nini? Umevurugwa. Kwa hiyo unapokuja kwenye kipindi cha dini unaondoa stress. Unakaa kichwa chako kinakuwa na muda mwingi sana wa kusikiliza kuliko kuandika, kuliko nini, unakuwa mtu. Ndio hayo maisha unatakiwa kuishi nayo. Ndio maana wenzetu wa Marekani kule wameenda mbali zaidi. Wameenda mbali kivipi? Wametengeneza eneo kubwa sana la kumeditate na kutafakari. Watu wengi ambao wanaofanya vitu vikubwa duniani ni wale ambao ni watu wanaojifunza kumeditate. Yaani wanakaa wanatafakari maisha yao yanaendaje, yanakuwaje, wanatafakari. Sasa Watanzania wengi hatuna roho ya utulivu, tumezoea makelele kelele. Wewe utaona tu hata hapa mkiambiwa sasa tunaenda nyumbani, kelele zitakazopigwa mpaka unashangaa huyu ana akili timamu kweli? Unaona? Kwa nini ni hivyo? Hauna muda wa kukaa na kutulia mwenyewe. Kwa mfano, ukisoma Biblia katika Mhubiri 7:14 hapo alipata kusomea, anasema hivi, Yesu mwenyewe anasemaje? Mhubiri 7:14 aliyepata andika hapo.
Nao nasema siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu amefanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili.
Tunaona vitu vinavyoenda eh? Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Yaani siku umefaulu ufurahi, uenjoy, ita marafiki, kula bata unavyoweza, ufurahi. Lakini siku ya kufanyaje amesema hapo? Siku ya mabaya, sio kulia, ufikiri hivi, kwa nini nimefeli? Hivi kwa nini natua? Hivi kwa nini mimi sibadiliki? Hivi kwa nini mimi tabia yangu ni mbaya? Hivi nawezaje kutoka kwenye tabia hii? Unafikiri. Sasa kwenye kufikiri, Mungu anakupa kitabu cha maisha yako. Anakuambia mwanangu, tabia yako ni hii, ni hii, ni hii, iache. Alafu Mungu alivyo mwaminifu atakupa kitabu cha kusoma. Atakwambia kabisa namna ya kuacha uzinzi, namna ya kuacha masturbation, namna, yaani Mungu huwa anatufundisha tukikaa wenyewe. Lakini kama hauna tabia ya kukaa mwenyewe brother, maisha yako yanakuwa ni magumu kweli. Maisha yako hautakuwa tajiri hata kidogo. Relax, mwambie mwenzako relax. Unaona eh? Kwa hiyo kwa mfano kama hapa umefeli siku moja, unatafuta eneo tulivu sana. Unatafuta bukta yako, unatafuta na jezi yako, alafu unaenda sehemu moja unakimbia kimbia, alafu kama unalala hivi. Alafu moyoni mwako unasema hivi, Mungu nipe mbinu mpya ya kufanya vizuri mtihani wa form 4, wa kufanya vizuri mtihani wa form 6. Unafikiri, meditate. Mabuza ndio anaweza akafikiria mpaka ukuta ukakatika. Unaona eh? Mpaka akaenda mbingu nyingine kwa sababu ya kutafakari. Nilipokuwa Roma pale kuna kitu kinaitwa Cathedral fulani. Unaenda pale Kwenye nyumba fulani unakaa. Hakuna sala, unatulia. Meditate. Masaa 3. Alafu ukitoka pale unasema. Alafu Mungu anakuwa anakuambia achana na hiki tabia, achana na hiki, achana na hiki. Kwa nini hauponi? Kwa nini maisha yako yamekuwa vile vile? Hamna utulivu. Mwambie mwenzako uwe na utulivu. Kwa hiyo tunapokuja kanisani au kipindi cha dini, cha kwanza tunaondoa nini? Stress. Yaani akili yako inakuwa nini? Ndio maana najitahidi sana usikumbuke unapokuja hapa, usikumbuke mambo ya class. Mwalimu kakuchapa, mwalimu kakufanyeje, mwalimu ondoa hayo yote. Ijumaa ijayo hata kupiga. Bwana Yesu asifiwe.